Na tuangalie siasa, ni kwamba baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya Mashariki wametishia kusitisha uhusiano wao na upande mwingine wa Mlima Kenya kwa kile wamekitaja kama ubinafsi wa viongozi kutoka eneo hilo kufuatia mkutano uliofanyika hapo jana kaunti ya Nyeri.
Na viongozi kutoka Meru wakimtwika jukumu la uongozi wao gavana wa Meru Kiraitu Murungi, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
Penye moshi hapakosi moto. Je, kuna moto Mlima Kenya? Mikutano ya hivi punde katika kaunti za Nyeri na Meru imefichua mikwaruzano na chachu ya kisiasa baina ya kaunti za magharibi na mashariki mwa Mlima Kenya. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi na seneta wa kaunti hiyo Mithika Linturi wakipasua mbarika kuwa hawataunga mkono maafikiano ya mkutano uliofanyika Nyeri Jumamosi na kuongozwa na magavana wa Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga na Nakuru.
We have supported Uhuru for 10. Let us not hear of another candidate ambaye ametoka huko.
Upande wa Kiraitu unadai kuwa eneo hilo limekuwa likitengwa na wenzao wa magharibi mwa Mlima Kenya na kudunishwa zaidi, kisa kilichojitokeza wakati wa kutawazwa kwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kuwa msemaji wa Gema katika kaunti ya Murang'a.
Hauwezi kuamka asubuhi utoke kwako nyumbani uingie katika msitu ukae siku 7 utoke nje useme wewe sasa ndio kiongozi wetu.
Lakini yale madharau mnaonyesha, my friends, we are not going to be together. Hii haitaendelea tena. Wacha kama ni kupasuka ipasuke, watu waende kivyao. Hamtatukulia kwa mfuko kama njugu karanga permanently.
Mimi nimesema nimechoka na siasa ya umbwa na paka.
Akihudhuria ibada katika kanisa la Kianglikana Kenyanjeru, eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, Spika Justin Muturi aliyeandamana na wabunge Kanini Kega na Muturi Kigano amefokea mikutano zinazoandaliwa kutoa cheche za matusi na kuzitaja kama mikutano ambazo hazitaleta umoja katika eneo hilo.
Na mimi naunga mkono watu waendelee kuwa na mikutano, bora ni ya kuleta uwiano kati ya Wakenya, amani katika sehemu hii yetu.
Wakati huu tuko ndani ya serikali, hata 2022 tutakuwa ndani ya serikali, na tutakuwa ndani ya serikali sisi wote tukiungana pamoja.
Kinara wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri naye amewakosoa baadhi ya viongozi waliofanya mkutano wao Nyeri hapo jana na kusema kuwa sio lazima Mlima Kenya liwe na mgombea urais mwaka ujao.
Lakini ya muhimu zaidi ni kuangalia ni kiongozi gani ambaye atafaa Wakenya, yule atakuwa ambatana na mafikra ya Wakenya.
Miezi 13 zikiwa zimesalia kabla ya Wakenya kuelekea kwenye debe, Mlima Kenya unazidi kuyumba, swali likisalia kuwa iwapo viongozi hao wanaotofautiana sasa watazika tofauti zao mwaka ujao na kuelekea kwenye debe kwa sauti moja. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.